Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tukiendelea katika fasl ambapo kwamba tutazungumzia Sayyidina Imam al-Haddad, namna gani ya kujiendeleza kuhifadhi moyo wako na kujiepusha na maasi ambazo kwamba zenye kufungamana na moyo. Akituambia Sayyidina Imam al-Haddad, faslun wa 'ala al-muridi an yajtahida fi kaffi jawarihi 'an al-ma'asi wal atham. Baada ya kuwa shatuelezea ni maasi gani ambayo kwamba yenye kufungamana na moyo na kujiepusha nao na kujiweka kando nayo na maafa yake, na yampelekea vipi yule mtu ama yamjulisha kwa yeye ni mtu gani. Atufikisha katika kigawanyo kingine ambacho kwamba ni ajitahidi baada ya kuwa shajisafisha moyo wake wa ndani, ni awe mwenye kujitahidi kuhifadhi ama kuzuia viungo vyake vya dhahir kutokana na maasi na makosa yenye kumkhalifu muamrisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa 'ala al-murid, na juu ya murid, an yajtahida fi kaffi jawarihi, ni ajitahidi katika kuzuia viungo vyake kutokana na maasi na makosa. Wala yuharrik, na wala siharakishe, shay'an minha illa fi ta'a, jambo lolote ambalo kwamba utakulifanya katika viungo vyako usilifanye ila kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuamrisha. Kama ni maangalizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kuangalia nini? Kama ni mkono amekuamrisha kufanya nini? Kama ni miguu, kama ni masikio, na yote hayo. Na kujikataza kwake ni kwamba kuzuia haya yote kwa yale ambayo kwamba amekataza. Kama maangalizi amekataza kuangalia haramu, kuangalia aurati nisa, kuangalia aurati nas, kuangalia maaibi nas, masikizi kuangalia alghiba, kusikiza alghiba wanamima, kusikiza urongo, na kutembea kwenda katika sehemu ambazo kwamba si zenye kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mikono kuchukua yale ambayo kwamba aliyokataza. Min hadha, ndio kujizuia, kujihifadhi na hayo yote. Nasema wala ya'malu biha illa shay'an ya'udu alayhi naf'uhu fil akhirah, na usiyatumilie viungo vyako hivi ila kwa kile ambacho kwamba kitakuwa chenye kukurejelea wewe manufaa yako hapa duniani na kesho akhira. Na ukiangalia sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimamisha haya mambo ambayo kwamba yenye kutaalaka na dhahir, akazijalia pia ukuba zake za dhahir. Yule ambaye kwamba mathalan atakaiba, kumewekewa kiwango ambapo kwamba fulani mtu akiiba lazima akate mkono wake, kwa sababu amejidhihirisha na yale ambayo kwamba alikatazwa kujidhihirisha nayo. Na vile vile yule mwenye kutumia ulimi wake katika kutukana watu na kusingizia watu urongo, pia vile vile na ukuba yake amesimamishiwa. Na wengine mathalan ukuba yake si dhahiri ya kupigwa ama chochote, lakini kuna mambo mengine ambayo kwamba ya kumzuia yeye kwa kushirikiana ama kwa na umuhimu katika mujtama. Mathalan kija jambo la kushuhudiwa, yule mwenye kuzoeleka kusema urongo au mwenye kuzoeleka kutukana watu au yule mwenye kuangalia maovu, basi huwa hazingatiwi katika kushuhudia kwake. Kwa hivyo hii ni ukuba tosha kwake yeye. Naam. Kisha akasema waliyubaligh fi hifdhi lisan fa inna jirmahu saghir wa jurmuhu kabir. Sasa kuingia katika mambo kwamba ndiyo msingi mkubwa ambao ndio sababu kubwa ya kumletea maafa yule mwanadamu na kumsababishia makosa mengi, ambapo kwamba huwa al-lisan, kama ilipokewa bal inna akthara khataya ibn adam fi lisan, hakika wingi ya makosa mwanadamu kwa katika ulimi wake, wingi wa makosa yake kutokana kwa ulimi wake. Leo angekuwa ni mwenye kunyamaza na kusema mazuri, asingepatikana kwake hayo yote, lakini kwa ajili ya ulimi wake ndio hapa akasema Imam al-Haddad, fa inna jirmahu saghir. Ukiangalia jirmi yake ambapo kwamba kile twaje size yake ama kiwango chake ni kidogo, lakini jurmuhu kabir, lakini maafa yake au makosa yake ni makubwa. Ndio kama wakasema mwingine قال فخطره adhim wa amruhu makhuf, قال walihtimamu bihi muhim, kwamba jambo lake au yani khatari yake ni kubwa ulimi, na pia vile vile amri yake huogopesha, na kushughulika nayo na kuhifadhi, wa hifdhuhu muhimu, na kuhifadhi ulimi wako ni muhimu. Kama ilivyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hal yakubba an-nasu ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hal yakubba an-nasu fi an-nar ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaid alsinatihim, kwamba siku ya kiyama utakuta watu ambao kwamba wageuza katika moyo, ala wujuhihim, kwa mauso zao, mtu ugeuza na uso wake katika moyo, au ala manakhirihim, kupitia yani ma wajaha wajhu, ambao kwamba ni pua, ala manakhirihim wa wujuhihim illa hasaid alsinatihim, isipokuwa kwa sababu ya ndimi zao, walivyotumia ndimi zao kwa vibaya, ikawapelekea wao Kuwa katika hali kama hiyo. Naam. Anasema falyakufahu anil kadhibi wal ghiba wa sa'iri al kalam al mahdhur. Ametaja baadhi hapa za afati lisan. Anasema miongoni mwao kama anasema falyakufa, basi aizuie ulimi wake anil kadhibi, kutokana na urongo, kwa sababu urongo hadha anasema fal'anatullahi ala al-kadhibin, laana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewashuhudia wale wenye kusema urongo. Wala inma yaftari, qala inma yaftari al-kadhiba wa inna qala inma yaftari al-kadhiba qawm wa inma yaftari al-kadhiba qawm alladhina la yu'minun fa inma yaftari al-kadhiba qawm alladhina la yu'minun. Ni wenye kuzuilia urongo, wenye kuzusha urongo ni waja wale ambao kwamba si wenye kuamini. Ndio akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi imepokewa katika baadhi ya hadithi anasema bal innal kidhaba babu min abwabin nifaq, hakika urongo ni mlango kutoka na mmoja katika milango ya unafiki. Au na pia vile vile kapokea kwake akasema fa innal kidhaba yungisu rizqa, urongo ya sababu ya kumpunguzia mtu riziki yake. Kwa hivyo ni mtu ajizuie na urongo na kudanganya na udanganyifu wa ulimi. Na alkadhibu huwa al-ikhbar an ghairi alwaqi', ni kuambia watu sivyo ambavyo kwamba ilivyo ile jambo. Naam. Falyakufahu anil kadhibi, basi ni aizuie ulimi wake kutokana na urongo, walghibati, na kutokana na kusengenya, wasairi alkalam almahdhur, na mengine katika maneno mengine ambayo kwamba yenye kukatazwa. Asema walghiba huna ambayo kwamba ni dhikru akhaka bima yakrahu, dhikru akhaka fi ghaibatihi bima yakrah, ni kumtaja mwenzako, au dhikru akhaka fi ghaibatihi bima yakrahu, ni kumtaja mwenzako kwa ghaiba yake kwa kile ambacho kwamba anachokichukia. Hata Mtume sallam alijia kwa masahaba zake aliketi, qal hal ta'lamuna alghiba, qal an tadhkura akhaka bima yakrah, ni kwamba umtaje mwenzako kwa kile ambacho kwamba anachokichukia. Asema ya Rasulullah, wa in kana fihi, asema hata kama iko, asema fa in kana fihi fa huwa alghiba, kama anao ile sifa kama hiyo basi ni ghiba. Fa in lam yakun fihi fa huwa buhtan, kama ile sifa ambayo kwamba ulimsema nayo na akija kaisikia atachukia nayo, basi hiyo ni buhtan. Ndo kuna sampuli tatu ambazo kwamba zenye kumsema mwenzako kwa nyuma zitofautiana kimaana. Jambo la kwanza ambalo kwamba ni ghiba ni kumtaja mwenzako kwa vibaya kwa sifa ambayo kwamba anao yeye, hiyo ni ghiba. Na buhtani kumtaja mwenzako kwa vibaya kwa sifa ambayo kwamba hana. Walifik wa an takhbira amma balaghak, wa an takhbira an akhaka bima yasuhu amma balaghak, ni kumtaja mwenzako kwa vibaya au kwa kile ambacho kwamba yachukia kwa kile kilichokufikia wewe. Umesikia tu fulani yasema mathalan sifa hii na sifa hii zenye kuzichukia wewe ukaja ukazizungumza, hadha wa ifk. Kwa hivyo alghiba ni min almuharramat na min alkabair. Anasema iyyakum walghiba. Ipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yu'min biqalbihi fala taghtabu almuslimin, enyi nyinyi waja ambao kwamba mlioamini kwa ulimi wenu, kwa sababu hakika wenye kujiepusha na masi kama haya imani yake haijakamilika bado. Ndio akasema Mtume sallam hapa, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yu'min biqalbihi fala taghtabu almuslimin, msiwaseme kwa nyuma wenzenu Waislamu, wala tattabi'u auratihim, wala msifati uchi zao mapungufu yao. قال فإن من تتبع قال فمن تتبع عورة قال من تتبع عورة أخيه تتبع الله عورته ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو كان في جوف بيته. Yule ambaye kwamba atakayefuata mapungufu ya mwenzake, makosa ya mwenzake, kwa chochote atakamfuatilia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia atamfuatilia makosa yake kwa kila alichokifanya. Na basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa kufuatilia, atafuatilia makosa yako, atakufedhehesha hata kama uko ndani ya chumba chako ama nyumba yako ulijificha. Kwa hivyo hadha ni amr khatir jiddan. Sasa iyyakum wal ghiba, anasema chungeni sana ghiba na kusema mwenzako kwa nyuma. Wa hadha alghiba, mtu asidhanie kumsema mwenzako tu kwa maneno ukamtaja ama ukamsema hivi ama labda kumtaja paka kwa mengine, la, au mathalan kwa sifa ambayo kwamba iko dhahir, bali hata mathalan wamesema hata kuashiria kwa jicho, hata kwa ishara, hata kwa kuandika. Umeandika kitu ambacho kwamba akiona ule mwenzako atakasirika. Umeashiria kwa mwenzako mketi ukamdogezea jicho hivi, angalia fulani ashakuja yule, hadha pia min alghiba. Umeashiria mwangalie yule fulani, hadha aidha min alghiba. Hizi zote mtu ajiepushe nayo. Na alghiba huwa an tadhkura akhaka fi bima yakrahu fi dinihi au fi badanihi au fi ahlihi au fi waladihi, kwa chochote chenye kufungamana naye, sawa kwa dini yake, mwangalie yule ajifanya swali sana, mathalan tahajjud kuswali yule, ama jambo lingine mathalan katika mwili wake, mwangalie haoni vizuri, mtongo ule, kiwete, angalie mwili wake ulivyo, mwangalie vipi anapotembea, ukaanza tena ukamkosoa kosoa. Ama mathalan katika ahli yake, mathalan angalia watoto wake walivyo, kwa jambo lolote vile. Nasema min akbah al-ghiba ambapo kwamba yatasahal bihi an-nas, kama alivyotaja Imam al-Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, huwa anasema aslaha Allahu fulan, Mwenyezi Mungu amsuluhishe fulani.
Mwenyezi Mungu hata kumwambia mwenzako Mwenyezi Mungu amsuluhishe basi. Hadhi al-ashya yani yaqa biha kathir, lakini aidan ni mtu ajichunge nao, akijua kwamba hilo ajichunge nao. Yani usimtaje mwenzako chochote. Yani maana hadha kusema Mwenyezi Mungu amsuluhishe fulani, yani wewe mashallah umesuluhika. Mwenyezi Mungu hata anasema fala tuzakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa, msijikete mkajikuza nafsi zenu na mkajitakasa nafsi zenu, na Mwenyezi Mungu hata ndio yajua nani mwenye kuwa na ucha Mungu zaidi. Kwa hivyo hata kumtaja mwenzako, yani wewe sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe tu, lakini usimuelekezee jambo ikaonyesha ama yani chochote ambacho kwamba itapelekea kuhisisha upungufu kwa mwenzako, hiyo ni ghiba kwa namna yoyote ile. Naam, hadha huwa alghiba. Wasair alkalam almahdhur, na mengine ambayo kwamba yalobakia kutokamana na maneno ambayo kwamba yalokatazwa, mathalan mithl al-la'n, kutukana, au asab, sibabu almuslimi fusuq wa qatluhu kufr, kumtukana mwenzako ni fiski, ya kuingiza katika fiski, na kumua qatlu nafsi wal iyad billah kufr, ni kukufuru ama kukanusha, kwa sababu umefanya jambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo kazi yake hiyo, walladhi yakbudhu al-arwaha fi ajsami an-nas, ukaja ukafanya lile jambo. Na kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laysa al-mu'minu bil'anin, mu'min si mwenye kutukana wala hatukani yoyote mu'min. Naam. Na pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almutasabani shaytanani, wenye kutukanana, wale mtu akimtukana huyu amrejeshela huyu, huyu kutukana hivi ampatia lile, huyu akupatia vile atukana. Asema almutasabani shaytanani gali yatahatarani, huku aketi asema yatakadhabani watahatarani, wadanganyana na huku wakiombezana maovu. Kwa hivyo muumini si mwenye kutukana. Na pia vile kwa Mtume anasema man la'ana akhahu qal kaman qatalahu au kaman huwa qatiluhu, ule mwenye kumtukana mwenzako ama kwa mlaani ni kama vile ulivyomua. Na al-la'n mathalan kumwambia mwenzako mathalan una laana Mwenyezi Mungu wewe, Mungu akulaani, Mungu akutoe katika rahma yake. Na galu ahli al-maarif kwamba mtu asizoeleshe ulimi wake kupenda kutukana ama kutaja maneno maovu, hata kama ni jambo kwamba la kawaida tu, mathalan ni mubah, mathalan kusema kila mambo kwamba labda haitaratab ala shay fi al-hukm, lakini si uzuri. Na pia vile vile mathalan hata yule ambaye kwamba aliwajibika ama mathalan ashaandikiwa kuwa ni mbali na rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usizoeshe ulimi wako mathalan hata katika kumtaja shetani, kusema shetani la'natullah alayhi, la, usiseme, ili kutozoesha ulimi wako kutukana kutaja sifa kama hizo. Na wote wale ambao kwamba bali waweza kusema labda ukaashiria tu waja ambao kwamba wamepata laana, ama sehemu ambayo kwamba ilionyeshwa na jambo kama hilo, ama kumtaja mtu bil khusus, usizoeleshe ulimi wako katika kutaja mambo kama hayo. Hadha shay al-awwal katika min afati al-lisan. Na pia vile vile min afati al-lisan huwa an-namima, kuwa na namima na kutembea, huwa an yangula wa an yankula kalam min wa huwa naqlu al-kalam, huwa naqlu al-kalam min nas ila nas akharin liqasdi al-ifsadi wal-iftitan, ni kugurisha maneno kutoka kwa watu kwa watu wengine kwa kasdi ya kutaka kuwafasidisha na kuatilia fitna. Wasema wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim, usifuate, usimtii yule ambaye kwamba halaf mwenye kuapa hapa kwa mambo madogo madogo kwa urongo. Hammazin masha'in binamim atullin ba'da dhalika zalim an kana dha mal bihi, imeshuka kwa moja katika Quraysh ambao kwamba leo na kana ile sifa zake kama ilivyotajwa, na pia katika mafumu kama hiyo alifahamu al-Imam Abdullah bin Mubarak wanasema yule mwenye kuwa na sifa namima au annamam wa ghaliban huwa ni katika waladi zina. Yoyote mwenye sifa ya hiyo ya kutukua maneno huku kupeleka maneno huku, akija hawa amesikia vile wapelekea vile, ili kusudi kuleta vita baina ya hawa wawili, basi sana sifa wenye kuwa na ni watoto ambao kwamba walizalika kupita na zina, kama alivyoelezea sababu hamazi mashaim binamim manna'a alkhairi mu'tadin atim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha mali wa banin. Huyo mtu ambaye kwamba alikuja sema maneno kama haya kumsingizia mtume alikuwa na watoto, an kana dha mali wa banin. Ndio hapo akastambata min huna al-Imam Abdullah Mubarak kuwa yoyote mwenye kuwa na sifa kama hii basi ni sifa yule mwenye kuwa ni kutokamana kwa ni sifa ambayo kwamba hupatikana sana kwa watoto ambao kwamba wenye zina, waliotoka kwa zina. Naam. Ndio akasema falyakufu anil kadhib wal ghiba wa sa'ir al kalam al mahdhur, kama hiyo an-namima. Waliyahtariz min al-kalam al-fahish, na pia vile vile ajihifadhi kutokana na maneno ambayo kwamba machafu, si mazuri, maneno ya kumchukiza watu, maneno yenye kuchukiza mtu, mwenye kumpeleka huku na vile. Naam, akasema min al-khawdhi fi ma la ya'ni, na pia vile vile kuingilia kwa yale ambayo kwamba hayamuhusu. Mambo kama haya, sema mtu ahyana anaweza kuzungumza maneno akaona yafikiri yamhusu, lakini atakuja kuzungumza bila kufikiria, atazungumza yale ambayo kwamba hayamhusu. Yaani atataka kuingilia kwa njia ambayo kwamba yenye kumhusu, lakini baadaye atajikuta kwamba amezungumza mengine ambayo kwamba hayamhusu. Kwa hivyo kabla hiyo ndio akasema anna almu'min idha takallama yanzur idha kana fi kalamihi khair takallam wa illa sakat. Mu'min akitaka kuzungumza mwanzo huketa akafikiria haya maneno nitakayozungumza mimi kuna khair ndani yake ama hakuna. Hutari hupiga mahesabu ya mbeleni kule, mimi haya maneno nitakayozungumza hata kama sasa najua ni mazuri ama ni pahala pake pa kuzungumza, lakini je baadaye kutatokea kitu tena mbele, ufisadisho wote ama kuna yote itakayotokea? Basi akiona kwamba kuna khair ambayo kwamba itakayobakia na kuendeleza mema, ataendelea atakazungumza, wa ila atanyamaza kimya. Naam. Akasema wala yahtariz min kalami alfahish, ajichunge zaidi kutokana na maneno ambayo kwamba maovu, wa min alkhawdi fi ma la ya'nihi, na kuingia zaidi kwa kile ambacho kwamba hayamuhusu. Bal sema qal man kana yu'minu bil yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, ule mwenye kuamini na siku ya kiyama na mwenye man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan, aseme khair ama anyamaze. Naam, wa in kan lam yakun muharraman, na ikiwa mathalan si muharram, fa innahu yugassi alqalb, basi hata kama maneno ambayo kwamba si ya haramu, basi ni itakuwa yenye kumletea ususwavu katika moyo wake. Wa yakunu fihi dhayaa alwaqt, itakuwa tena ni jambo kwamba ni kumpoteza wakati wake. Na alwaqt kama ulivyosema, alwaqtu kasayf illa lam taqta'u qata'ak, wakati ni kama upanga, kama hujaitumia ule wakati kwa sawa basi itakupoteza wakati wako. Ndio mmoja akasema yule qala alwaqtu anfasu ma unita bihifdhihi wa arahu ashalu ma alayka yadhi'u, wakati ni jambo ambalo kwamba lilikuwa bora zaidi ama kwamba ndio la thamani zaidi kwako wewe, nasema naona kwako wewe ndo kupotea kwako na ina usahali wa kupotea kwako, na ni jambo kwamba lina thamani juu yako zaidi. Naam. Akasema yakuna fihi dhayaa alwaqt wa yakunu fi, basi wa ndani yake kupoteza wakati. Bal yanbaghi lilmurid, basi atakana jua yule murid, an la yuharrika lisanahu, ni asiharakishe wala asitumie ulimi wake, illa bitilawatin au dhikrin au nushin limuslimin au amri bima'ruf. Basi atakana kwa yule murid asitumie ulimi wake huu baada ya kuwashajikataza na haya min alghiba wan namima wal kalam alfahish wasab wal li'an, illa bitilawatin, ni atumie katika kusoma Qur'ani, katika kusoma vitabu vya elimu, kusoma tarehe za wanazuoni, au dhikrin, au kumtaja Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, au nushin limuslimin, au kumnasihi muislamu mwenzake, au amri bima'rufin, au kuamrisha ma'ruf, au nahin an munkarin, au kukataza makosa, au shay'in min hajati dunya, au chochote kutokana na haja za dunia yake, allati yasta'inu biha ala ukhra, kwa ile ambayo kwamba atakojisaidia yeye kutokana na nini, na akhira yake. Ndio katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hakika sema la khaira fi kathiri min najwahum, hakuna khair katika ambapo kwamba wanaozungumza watu, illa man amara bisadaqatin, kwa yule ambaye kwamba atakayezungumza, yule ambaye kwamba atakayeamrisha kutoa watu sadaka, kama hapo tulivyoashiria sana Imam al-Haddad, au amri man bisadaqatin au amri bima'rufin, au atamrisha watu mema, au islahin baina an-nas, au kwa kusuluhisha baina ya watu. Kwa haya mambo ambayo kwamba ndio huzungumza yule mwanadamu. Ama sivyo hivyo nyamaza. Tebu nyamaze kimya, usitumie ulimi wako kwa jambo la. Asema bitilawati, usome Qur'ani, usome dhikri, ama chochote ambacho kwamba chenye kukurejelea wewe manufaa yako ya kidunia. Kama utaenda dukani kununua kitu, utakuja huku utauliza swali, utafanya vile na vile. Naam. Akasema wakad qala alayhi salatu wassalam, kullu kalami ibn adam alayhi la lah, kila maneno mwanadamu huwa ni juu yake, yani huhesabiwa juu yake, illa dhikrullahi au amrun ma'ruf au nahy munkar. Kila kilima ambacho utakazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabia, itakuwa ni katika hisabu ambayo utakuhesabiwa juu yako. La lahu illa dhikrullah, kila ambacho itakuwa cha kurejelea manufaa yako nao ni dhikrullah Subhanahu wa Ta'ala au amrun ma'ruf au nahy 'anil munkar. Ndio kama la khaira fi kathir, hakuna khair yote katika maneno ya wanadamu. Naam. Na katika kutaja masala ambayo tuliotaja afati iliyotangulia, muhimu ambapo kwamba tujue katika alghiba, ametaja wanazuoni kwamba mtu kumtaja mwenzake vibaya kwa nyuma ni haramu moja kwa moja bila jambo lolote, lakini wamefanya istithna katika mambo ambapo kwamba mtu anaweza kumtaja mwenzake vibaya lakini kwa mambo kama haya. Na miongoni mwao ni kwamba kama galu almustafti, mtu ankuja kukuuliza jambo, bwana fulani, mama kuja kutaka kuuliza, bwana mimi nataka kwenda kwa jamaa fulani kule, vipi sifa zao wajua, vipi hao hali zao, ama vipi fulani atakuingia naye katika muamala biashara, ama nataka kusafiri na yeye, ama nataka kujuana na yeye.
Sasa kuuliza jambo kama hilo kisha yule kukuambia, kwa sababu almustasharu mu'taman, ule mwenye kustashiriwa kuombela kwako nini uaminiwa. Kwa hivyo sheria kawa imemruhusu yeye kumtaja yule mwenzake, na basi kwa ile haja peke yake. Mtu akikuja kukuuliza aweza kumuelezea, na baada hapo tena antakufa lisanaka. Na jambo lingine au lagab, mtu lakabu yake ni vile mathalan shazoeleka yake akionekana ana jina labda la kuchezewa mathalan, ama lenye kuleta upungufu katika mwili wake, haidhuru, wala lakini tayari ishakuwa lakabu yake. Au mutadhallimun, mtu aliyodhulumiwa ashtakia, mimi fulani nimedhulumu, amenifanya hivi, mwangalie yule alivyonifanya si sawa, yamtaja kwa vibaya, lakini ana haki mtu kwa sababu ni mutadhallim, amedhulumiwa. Na mwingine ni yule ambaye kwamba almutajahir bilfisq, yadhihirisha fiski yake, yanywa tembe mbele za watu, atukana watu, yazini mbele za watu. Ukimkataza jambo kama hilo hasikii, basi almutajahir vile vile kama anavyojidhihirisha kwa fiski yake, na pia vile vile sheria imepatia ruhusa pia watu wamseme kwa yale ambayo kwamba anawafanya. Almutajahir bilfisq. Na pia vile vile annahi anil munkar au almuzil lilmunkar, yule mwenye kuikataza yale maovu. Kuna maovu ambayo kwamba yanapatikana katika mujtama, asimame mtu ambaye atakuja kukataza yale maovu, asimame akataze. Kuna watu kadhaa kadhaa katika mji wafanya jambo kama hivi, kuna mambo yatokea kadhaa kadhaa kadhaa, ni yako hapo kwamba katika haidhuru mambo kama hayo. Kwa hivyo vitu kama hivi mtu akitaka kuzungumza, lakini kwa njia kama haya, sivyo hivyo hairuhusiki. Na pia vile vile urongo, mtu haijuzu kusema urongo kwa jambo lolote, ila tu kama ilivyopokea kwa Umm Kulthum radhiyallahu ta'ala anha, sema ma rakhasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil kadhibi illa idha qala rajulun fi islahi baina an-nas au yaqulu rajul fi al-islah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutoa ruhusa katika kusema urongo kwa jambo lolote illa fi al-islah, qasada ar-rajul al-islah, atakusuluhisha baina watu. Watu wamekosana wasikizane, haina neno, waweza kuleta maneno ili kulainisha zile nyoyo zao, ama kuleta, utajua masa kizungumza maneno kama mama kija kumwambia jambo kama ile atakubali, wa in kana mathalan hakutokea kwa yule mwenzake, lakini kusudia kuleta suluhu baina watu waweza kuleta urongo. Na pia vile vile au yaqula rajul fil harb, katika vita, kama qala al-asl, qala al-harb khida', vita ni udanganyifu. Ni lazima jambo kama hilo haidhuru mtu kusema urongo mathalan ili kutaka kwenda kumpiga adui yake, ama kwamba adui yake ni yule ambaye kwamba man yuadi Allah wa rasula, si adui yake ambaye kwamba ni wa Kiislamu ama ulikuwa naye mshikamana katika mambo moja. La, man yuadi Allah wa rasula, bihadha mumkin yajuzu kufanya urongo ili kwenda kumghilibu. Na pia vile vile an yuhadditha ar-rajulu imra'atahu wa tuhadditha imra'atahu wa tuhadditha al-mar'atu zawjaha, au yuhaddithu ar-rajulu zawj imra'atahu wa tuhaddithu imra'atuhu al-mar'atu zawjaha. Na pia vile vile mwanamke au mwanamume kumzungumzia mume wake, mke wake kwa mambo kwamba sasa ukimwambia hivi tena ataleta fujo nyumbani, ama ataleta ghasia tena, atakuwa tena hapa hakulaliki, hakusikizani, itakuwa fujo, basi haidhuru za kumdanganya. Na pia vile vile mwanamke naye akiona hapa mimi mume wangu mathalan nikimueleza jambo fulani ama nikimwambia hivi ama kiwa kadhaa, itampelekea yeye mambo kama haya, kwa hivyo haidhuru. Lakini bikawaida kwamba si kwamba wewe fanya vile una uhakika umefanya zinaa ama waliyadhu billah umefanya makosa yenye kumdhuru ule mke wako, ama mke amfanya makosa ama yenye kumdhuru mume wake, haimruhusu sheria akamdanganya, haingii jambo kama hilo. Yaani umepata ruhusa kumdanganya kuonesha kwamba, yaani tukiangalia yote haya ni ile ile swali ya kwanza Mtume sallam alitoa ruhusa kwamba kama ukusudia islah baina nas, kama kutatokea sulhu baina watu, hapo tena yajuzu ya kusema urongo. Sivyo hivyo hakuna tena ruhusa ya kusema urongo. Naam. Na pia kuhudhuria katika majalisi kama haya, nafikiri atakuja taashiria hapa Imam al-Haddad. Akasema hapa wa'lam anna sam'a wal basara, jua pia vile vile kwamba masikizi na maangalizi hayo unaangalia, babani maftuhani lil qalb, ni milango miwili ambayo kwamba ilikuwa wazi yenye kuenda moja kwa moja paka katika moyo wako. Yasiru ilayhi kullu ma yadkhulu minhuma, basi huenda yote kwa yale ambayo kwamba inaingia ndani yake. Wa kam min shay'in yasma'u al-insan au yarahu mimma la yanbaghi yasil minhu atharun ila al-qalbi ta'suru izalatahu anhu. Mambo mangapi ambayo kwamba mtu yayaona moja kwa moja kaingia katika moyo wake, kisha baada yake atakuyatoa tena huwa ni tabu. Ndio kwamba mtu ahifadhi, uhifadhi ule macho wako usipate kuangalia mingine, hasa hadhi al-ibtila alladhi ibtilina al'an fi zamanina, katika masimu haya utaingia mathalan katika channel zozote, mathalan katika barnamiji zozote katika simu utaingia, mara utaona kumeletea jambo kadhaa, imekuletea jambo kadhaa, kwa mujarrad mathalan ya kuoneza ikakuathiri, na bitartibi ile nafsi za ikakudanganya ukasema acha tuangalie tena itafanyika nini. Kwa hivyo inavyotumia vile vile hayo yote, moja jambo gani lilokupelekea vile mpaka kufisha moyo wako ni kuangalia. Na pia vile vile asama, kusikiza. Umehudhuria sawa sehemu, umesikia watu mathalan wamzungumza fulani, ama sehemu watu wataja kikundi fulani, ama sehemu mathalan kuwazungumza maneno ambayo kwamba si yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe kusikia vile ukaathirika. Yote ni sababu kwa sababu ya masikizi, yote sababu kwa ajili ya maangalizo ambayo kwamba uliona. Ukasema jua mwanzo kwamba haya mambo mawili ndio sababu ya wewe Kukufasidisha moyo wako, masikizi yako na maangalizi yako. Sababu haya katika ndio jawahi zilikuwa wazi, pua ni ya kunusa peke yake na ulimi ndio yazungumza, lakini mambo gani ambayo kwamba ndio yenye takufikisha wewe kuingia katika ile jambo, nao ni alish asama, kuangalia na kusikia. Hayo ndio milango miwili yenye kufikisha katika kupotea kwako. Ndio ikawa kuhudhuria mathalan katika majalis ya ghiba, na hadha lazim inshallah, nasallallahu subhanahu wa ta'ala yuhaqqiq lana dhalik. Akthar mashayikhna wa ahlana wa aslafuna wa ulamana kan la yudhkaru au ahadun fi majlisihi bighibati, hawatajwi kabisa, au la tudhkar ghibatun fi majlisihi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jalie majalisi yetu kama hizo, bali anasema yajib, ni lazima kwamba katika majlisi yote kisikia yote ambayo kwamba yatajwa, antunkira ala hadha shay, tena bisarih, kwa uwazi, wape pale pale bwana, hakuna jambo usitaje fulani. Au asema kama huwezi ondoka katika majlis, hujaweza ondoka, usiketi. Ama umeketi lakini hukuweza, anasema ntakraha bigalbak, tena hakuna tena budi hapa, niondoke niende wapi? Ndio shajaliwa tena, basi chukia kwa moyo wako. Na pia haitoshelezi kwamba jamaa, hebu jamaa tusimtaje fulani, na huku moyo wako usikia raha fulani kutajwa vile, ah jamaa tusimtaje bwana, si vizuri, si vizuri, ndio utakatamani tuendelee kujionyesha mwema sana. La, asema hadha minan nifaq, ni urongo tena, wakataza watu na kumbe moyo wako wadhamiria vingine. Basi atakana kwamba kwa sababu jambo kama hili yani min al-kabair, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza zaidi na zaidi, usimtaje mtu, haina haja, wacha hilo. Sayyidina Habib Ahmad bin Zain al-Habshi radhiyallahu ta'ala anhu alikuja mmoja katika wanazuoni kutoka nje wakati wake, kutoka Sham au sehemu kama zile, asema amekuja, nimezuru katika majalis mengi, nimehudhuria majalis ya wanazuoni ya fulani na fulani na fulani, asema nikahudhuria kwa Habib Ahmad bin Zain al-Habshi, asema kaketi kwake 3 ayyam, qal wa lam asma' fi dhikri fi majlisihi dhamm ad-dunya wala madhiha, sijawahi kusikia kutajwa dunia katika majlisi yake, la kutajwa kwa uzuri ile dunia kusifiwa, wala hata kutukanwa ile dunia. Itakuwa hiyo majlis itakuwa ni majlis gani, ama itakuwa imepangika vipi, ama itakuwa iko hali gani majlis kama hiyo? Dunia haitajwi kabisa, la kutukanwa wala hata kusifiwa. Radhiallahu ta'ala anhu. Ndo haya sababu, ndo mwanzo mtu ahifadhi masikizi yake, ahifadhi macho yake kutokana na kuogopea kufikia yote haya. Au yarahu mimma la yanbaghi, au kuangalia kile ambacho kwamba umekatazwa kuangalia. Atharun ila alqalbi, itakifika athari katika moyo wake, ta'suru izalatu, takuwa tabu tena kuiondosha. Fa innal qalba, hakika moyo, sari'u ta'athuri bikulli ma yuridu alayhi, ni jambo kwamba la sahali mtu kuathirika nayo. Wa idha ta'athara bi shay'in ya'suru mahwu anhu, na ikiathirika na kitu basi ni tabu tena kuifuta ile jambo. Falyakun almurid, ndio akasema Imam al-Haddad, basi ayuha almurid harisan, falyakun almurid harisan ala hifdhi sam'ihi, ni inabidi kuhifadhi nini masikizi yako, wa basarihi, na macho yako, mujtahidan fi kaffi jami'i jawarihi, akifanya ijtihadi kuwa nini kuhifadhi viungo vyake, anil athami wal fudul, mambo yote yale ambayo kwamba makosa au fuduli alkalam ambayo kwamba hayakuhusu wewe. Kuna mambo mengine mtu akizungumza mtu mathalan kathrat almizah, kufanya sana jokes, azungumza kila siku jokes tu, ama kufanya istihzai watu mathalan atafanya mizaha kuteka tu kila wakati, ama kufurahi ama kunini, haitakikani. Muridi hali yake si hivyo. Na pia siwe sababu mathalan utakuta wengine alikuwa fulani pia mashallah mcheshi, uchekesha watu, usema vile utakuwa kama yeye. Mtume sasa alikuwa ni mcheshi, fulani fulani alikuwa ni mcheshi, la wewe si kama wao. Na ghaliban mathalan idha akhadna bihaula mathalan law wajadna mathalan had min alulama au Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba tumekuta kutoka kwao mathalan yote ama kwamba ana ucheshi fulani ama ana mizaha mingi, basi hiyo huwa ni ghaliban wamesema kuwa ni watanazulu ala manazil man yujalisunahum au lidhu'fi qulubi man hum ma'ahum, ni kurai ama ni kushuka katika manzila wale ambao kwamba uko na wao, wale ambao kwamba keti karibu na wao, basi ushuka katika manzila yao tena kwa tena huenda na wao kama wanavyokuwa wao. Na Mtume sallam kupekewa sana, watu ukirejea ukiangalia ukifuatilia Mtume sallam mizaha yake ama sahaba mizaha yao mingi, utakuta kwamba sana maasibiani au nisa, kwa watoto wadogo na wanawake, lakini kwa baina yao si sana kumkuta Mtume sallam akifanya mizaha mingi au Allahu wadhihika yote. Kwa hivyo jambo kama hilo ni mtu ajizoee nao, asiwe ni sana mwenye kupenda kufanya mizaha na mengine. Na pia vile vile maarufu yani albashasha, bal an talqi akhaka biwajhin, qal min almaruf an talqi akhaka biwajhin taliq, kwa maarufu na uzuri ni kukutana mwenzako na mwenzako kwa uso ambao kwamba kwenye mwenye kuwa na ubashasha, si ukuja uso wako umekunjana umefunga kama una jambo fulani, la, ni kan maarufu ni kwamba uso wako una bashasha na mwenzako, lakini haipelekei kwamba basi ukawa tena daim kila majlisi yako ni maskhara, ni maneno, ni kuteka ama kuleta hivi, ni kufanya vile. La, haitakikani katika hali. Ndio akasema wal fudhuli, kutoka mambo kama hayo. Waliyahdhar min an-nadhar bi'aini al-istihsan, na jitahadhari Bi'aini alistihsan, kuangalia kwa uzuri, ila zahrati dunya, kwa mazuri ya kidunia, wa zinatiha, na uzuri wake pia. Fa inna dhahiraha fitna, hakika dhahiri yake ni fitna, wa batinaha ibra, na batini yake ni ibra. Kuangalia dunia kwa jicho ambalo kwamba Mtume akasema wala tamuddanna aynaka ila mata'na bi azwaja minhum zahrata alhayati dunya linaftinahum fi, kisha wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Kwamba wala tamuddanna, usiinue ya Rasulullah macho yako kwa yale ambayo kwamba tumewapatia wale kina Kaisar wa Roma ambao kwamba katika wake na manini na mahivyo, usiangalie yote haya. Gal linaftinahum, kwa sababu kufanya hivi ili kuwafitinisha wana dunia. Wa rizqu rabbika khairu wa abqa, riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yenye kubakia, wao takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio itakubakia na ndio kwamba itakukufaa wewe huko yawm al-qiyama. Ndio mpokea kwa Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Umar bin Abdul Aziz anasema قال التقوى خير خلف ولا خلف بعد التقوى au la khaira au la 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 yani hakuna ambapo kwamba baada ya hakuna ambapo kwamba khalaf ambapo kwamba itakuja baadaye kwenye kufaa. So kuna khalaf na kuna khalf. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah, amewata baada yake watu ambao kwamba wenye kuacha swala. Al-khalaf ni yule ambaye kwamba atakakuja baada yako na akawafanya mema kwa yale ambapo kwamba kuyafanya wewe. Wal khalf ni yule ambaye kwamba alikuja baada yako nyuma yako akawa wenye kufanya maovu. Ndio akasema wa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah, akaacha baada yake waja ambao kwamba wenye kukhalifu, wenye kumkhalifu. Kwa hivyo akasema hapa wazinataha, kwamba yahdhi min dhanni lilihsan la zarati dunya zinataha fa dhahira fitna, ilikuwa na fitna ndio fitna, lakini akasema wa amur ahlaka bisalati wastabir alaiha nahnu narzuq la nasuka rizqa nahnu narzukuk wal aqibatu littaqwa, sisi ndio mwenye kukuruzuku na yote wewe ambapo kwamba ni wajibu kwako wewe, amur ahlaka bisalah, wajibu wako katika dini swala, wastabir alaiha, na una subra katika taa na katika mujahada na katika kujiendeleza wewe katika hali kama hii, na sisi ndio mwenye kukuruzuku, sisi ndio mwenye kukufikisha, na sisi mwenye kukadhia haja zako zote. Naam. Ndio akasema wabatinuha ibra, na kuangalia kwa undani wake ni ibra. Ukiangalia ujabari ambao kwamba walikuwa nao kina Firaun na Haman, kama sema laysa li mulku Misra, asema hivyo Firaun, kwani mimi haistahiki kuwa mimi kuwa na milki ya Misra. Baada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu fa aghraqahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akam nini al-aghraq akam itwaje, akamzamisha katika bahari, fa aghraqa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile yule Haman au Qarun aliposema gal inma utitu ala ilmin indi, hii yote nimepewa kwa ajili ya ilmu niliyokuwa nao mimi. Akajikuwa na ujub na kujiona na kujikuwa na takabbur, kughurika na dunia ambayo kwamba aliona. Fabatinuha ibra, basi ukiangalia kwa undani wake ni ibra kwako wewe. Baada yake pale fakhasafna bihi wa bidarihi, tukamangamiza yeye na tukamwingiza chini ya ardhi na manini kwa hizo zote alizokuwa nazo kughurika na dunia. Kwa hivyo ukiangalia dhahiri yake ni fitna ya kufitinisha, watamani wewe kuwa na hivyo, kuwa na magari mazuri, kuwa na majumba mazuri, kuwa na wake wazuri, kuwa na hali nzuri, lakini hii dhahiri yake ni fitna. Lakini undani wake pia ukihukutumia namna ambavyo utakavyotumia, basi itakuwa ni nini? Itakuwa ni balaa kwako wewe. Na Sayyidina Imam al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu amegawanya dunia katika sampuli tatu. Si kila dunia ni madhmum. Dunia ambayo kwamba asema sampuli ya kwanza, dunia ambayo kwamba si madhmum ni ile ambayo kwamba fi islahi dinak wa dunyaka, ambapo kwamba yenye kukusaidia wewe katika dini yako na akhira yako. Na dunia ya pili ambayo kwamba pia vile vile, yani hii ni dunia ambayo kwamba ya khair. Na dunia ya pili ambayo kwamba si shari wala si khair, na ambayo kwamba haikupelekei wewe la yashtaghil bihi sahibuhu an tarki alwajib, ambapo kwamba aliwajibishwa nayo, haimshughulishi yule mwanadamu kwa kuacha kile cha kwamba alichowajibishwa, na pia vile vile haimpelekei kufanya yale makosa. Hii dunia baina albain, yani ana dunia na kila kitu, lakini haimpelekei kuacha yale ambayo kwamba alifaradhishwa, na pia vile vile haimpelekei kufanya yale makosa. Na dunia ambayo kwamba ndio mbovu, ndio anasema yushghil sahibuhu an adai maftaradha alayhi wartikab alkhati'a, ni yenye kumshughulisha yule mwanadamu kampeleka yeye mpaka yeye aache zile faradhi alizofaradhishiwa na akafanya yale makosa ambayo kwamba aliyokatazwa. Na dunia ambayo kwamba ni nzuri, yule ambayo kwamba alo kwa ni ile dunia yenye kumsaidia yeye ama yenye kumpatia toka yeye katika kufanya mema yake na kumuendelezea dunia yake. Ndio akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab. Tupatie ya Rabb dunia hasana, dunia hasana ambayo kwamba itakujalia wewe uwe katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil akhirati hasana, kupata hayo, wal akhiratu liman ittaqa, ni yule ambaye kwamba atakuwa anatakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukirimu katika yomil akhirah kwenye kukirimiwa na mema ambayo kwamba tulijitahidi kuyafanya hapa bitawfiqihi Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema wal ainu, basi na ain jicho, tandhuru ila dhahiri fitnatiha Uangalia dhahira fitna yake. Walqalbu, na moyo, yandhuru ila batini ibratiha, na batini yako na moyo wako uangalia batini ya dunia. Wa kam min muridin, asema na mangapi katika murid, nadhara ila shay'in min zakharifi dunya, ameangalia mengi kutoka na zakharifi dunya, famala biqalbihi ila mahabbatiha, akamili katika mahaba yake, akatoka tena. Wasa'i fi jam'iha wa imaratiha, tena mwenye kukimbilia kuiamirisha ile dunia na kukusanya dunia na kufanya vile na vile. Na hadhihi alhala nasallallahu subhanahu wa ta'ala yuafina, yurwa an baadhi as-salikin, alikuwa katika hadhara ambapo kwamba alikuwa katika hali kama hii, alikuwa katika tawaf, alikuwa kwenye tawaf, basi akamwona mwanamke kwa mbali hivi, basi ikamjia katika khatiri yake kwamba akampenda yule mwanamke pale pale, akasikia hatif ya kuwa akasikia hatif akamwambia anta fi hadratina, na huku asema fagulifat ainahu, pale pale jicho lake likatolewa. Kwa sababu kwa hadhara gani katika tawafu na ukiangalia zahrati dunia, angalia mwanamke kule kifurahi naye. Akasikia hadha akasema anta fi hadratina na wataltafit ila ghairina, na huku asema fanukifat ainahu, na akaambiwa fa idha قال akamwambia anasema hadha iltafatta bi'ainak fa idha iltafatta biqalbika qal la khasafnak. Anasema hii wewe umeshughulika tu na dhahiri ya macho yako peke yake, lakini anasema ungeshughulika na kuangalia na moyo wako basi tungekuangamiza pale pale. Kwa hatari ya jambo kama hilo. Sasa basi murid uogope sana kushughulika na hasa pia kama mathalan fi hadhihi almajalis, mawdhu majalis alilm, majalis alhadra, majalis alkhair wadhikr, usishughulika na mengine. Na nasallallahu alaihi wasallam, utakuta katika majalis zetu masimu mingi kukathirika katika majalis, kila mtu shika simu kwa shangaa mtu ya simu fulani katika majalis, sio wakati wake, ila lidharura mathalan. Na mtu lakini kuketi mathalan ule kushika simu, ule shika simu, ule kushika simu, wazungumzani kama sio wakati, kama kuzungumza mwambie bwana sio wakati wa kuzungumza sasa, zungumza naye kwingine. Umehudhuria mathalan ama kuchukua masimu kupiga piga mapicha katika hadhara, si wakati wake. Ukishamaliza tena hadhara piga picha piga, lakini sio ni kukasirika. Hii zote ni ishtighal au iltifat ila ambapo kwamba sio makusudio katika ile majalis au katika ambapo kwamba ndio hiyo hapa mahali akasema man nadhara ila shay'in min zakharifi dunya famala biqalbihi ila mahabbati fi jami'iha wa imaratiha fayanbaghi laka ayuha almurid an taghudda basaraka an jami' alkainat, ufite macho yako kila kitu, wala tanzur ila shay minha illa ala qasdi al-i'tibar, kama kuna kusudio na ku'tabarika nao la basi, ama zaidi ya hapo hakuna. Wa maanahu an tadhkura 'inda an-nadhari ilaiha, ni kwamba ukumbuke katika kuangalia kwako annaha tafna, kwa yaondoka dunia kama hii, si yenye kubakia. Watadhhabu, yaenda. Wa annaha kad kanat min qablu ma'duma, na ilikuwa kabla yake ilikuwa hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe mwenyewe ukijiangalia, wewe kabla kuangalia hii dunia, wewe mwenyewe ukijiangalia ulikuwa wapi kabla? Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakuwa haikumjazama mwanadamu kwa katika siku ambayo kwamba ilikuwa si mwenye kutajwa, sasa wewe watajika, ulikuwa wapi kabla hiyo? Angalia kwa itibari kama hiyo. Wa annahu kam nadhara ilayha ahad min al-adamiyin, ni wangapi ambao kwamba ameangalia katika wanadamu, fadhahaba wa bagiyati, amekusanya na akaghurika nayo na akakusanya vile na vile, akaondoka akabakia yeye. Wa kam tawarathaha khalfun min salaf, wangapi ambao kwamba amerithiana baada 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 baada, ukiondoka tena wa hakadha. Asema fa idha nadharta ila almawjudat, ukiangalia kwa yale kwamba yako, fanzur ilaiha nadhra almustadil, angalia kwa nadhra ambayo kwamba wenye kukujulisha wewe, biha ala kamali qudrati mawjudiha, kwa ukamilifu wa kudra yule mwenye kuwa yuko, wa bariha subhana, na mwenye kuipatisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna jamia almawjudat, hakika yale yote ambayo kwamba yaliyoko, tunadi bilisani haliha, yanadi katika kwa lisani yake, nidaa yasma'u ahli alqulub, wenye kusikia wenye moyo, almunawwara, annadhiruna binurillah, wenye kuangalia kwa nuru, an la ilaha illa Allah alazizul hakim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie inshallah mwenye kusikia ni adaat kama hizo na kuangalia kama hilo. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa kan yasma tasbih al-hajar fi yadihi sallallahu alaihi wasallam. Na pia vile vile Sayyidina Abubakar as-Siddiq alipopita radiyallahu ta'ala anhu, man balagha hadhihi al-maqam. Tayeb, akafika katika fasli nyingine asema wa yanbaghi lilmurid, natakana pia kwa murid an la yazala ala taharati, au ni mwenye kuwa ni mwingi kubakia katika tahara, sababu hadha tahara kama qala at-tahara au al-wudu silahu al-mu'min, ni silaha yule mu'min. Na pia hasa fi hadhihi al-hadara, na kuona katika jambo kwamba limshurutishwa katika swala mtu awe na tahara, kwa sababu angie katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala suluhu katika hadhara kama ile, uwe umejitahirisha, umetahirisha kimoyo wako na umetahirisha kibadani yako, ndio uwe ala taharatin. Wa kullama ahdatha tawadda, kila ambapo kwamba ukiwa umefanya hadath utawadhe, wa salla rak'atayn, akaswali raka mbili. Wa in kana mutaahilan wa ata ahlahu, basi ukiwa mashallah mutaahilan, yani umekuwa na ahli, Yani taahala, yani sara dha ahlin wa ata ahlahu, na akamjia kwa mtu mathalan ameoa akaja kwa wengine wake zake, falyubadir bil ightisal, basi awe na bidii katika kufanya nini? Kuoga. Min aljinayati fil waqti, min aljanabati fil waqti, kwa wakati ule ule, katika wakati. Ndio akasema qala at-tahur, qala miftahu salat at-tahur, ufunguo wa sala ni at-tahur. Tukitafsiri mathalan sala bihadha maana dhahir wa huwa مثلا الافتتاح بالتكبير والاختتام بالتسليم والحركات ambazo zilipatikana hizi miftahi yake tahur. Na pia vile vile المفتاح الطهور مفتاح الصلاة، يعني الصلاة الصلة بينك وبين الله سبحانه وتعالى, pia ni kujitahirisha. Kwa ni daima kutaka kuwa na istidad na kwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupokea yale ambayo kwamba atakayoshukisha katika moyo wake, moyo wako, na kukuruzuku yale ambayo kwamba anaruzuku waja wake ambao kwamba walishughulika naye daima, basi uwe na tahara. Kuna kisa nitaja mmoja katika wako nimekutana naye min almuhibbin wal Habib Umar bin Habib bin Sumait, kuonyesha kwamba umuhimu wa kubaki na tahara, na haya maneno aliyozungumza Imam al-Haddad kwamba ni hakika. Nasema nimeketi kuna siku anasema namna kama hiyo, nimeingia nimemwingilia ahli yangu na nikalala, baadaye nikasema nitaoga tena baadaye, akachelewesha kuoga kwake, hakuoga pale pale. Asema baadaye, anasema akanijia al-Habib Umar. Alipojia al-Habib Umar bin Sumait kumuona, akazungumza naye na nini, akasema akataka kunipatia kitu, lakini akaniambia wewe kwa sababu huna tahara sitakupa, inshallah siku nyingine nikija nitakupatia. Basi asema nikaamka, asema nimejutia kwa yote. Anasema baada hapo tena nilijaribu tena kutaka kuwa na tahara, mpaka leo anasema sikumuona tena. Anasema nilijutia. Kwa nikiangalia jambo gani ambalo kwamba lilipita, jambo kubwa, na hilo angelipewa Allahu aalam jambo gani alikuwa alipitiwa, lakini kitu gani kwamba kilimweka mbali na kumharimisha hilo jambo, alikuwa hana tahara. Na ni sababu kubwa pia mtu kuingiwa na masi ya shetani ama kuingiliwa na wasawasi shetani kwa hana tahara. Mtume akasema alwudu silah almu'min, kuwa na udhu daima na kuwa na tahara ni silaha ya yule mu'min. Shetani kutokuingilia, wasawasi shetani kutokuingilia, mathalan aidan sababu ya sihri au mathalan ya ain, mtu agopa mathalan kushikwa na sihri ama kupigwa na jicho na mtu mathalan ama kuhusudiwa, hizo zote silaha yake kubwa ni ubaki na ala dawam ala dawam wa daima kuwa na tahara. Ndio akasema hapa wa in kana mutaahilan wa ata ahlahu falyubadi bil iktisal, na inabidi kwa nani kuoga min aljanabati fil waqt, pale pale ushamaliza haja yako enda kaoge bila dharura. Wala yamkuthu junub, wala sibakie katika kuwa wewe kuna hali ya janaba. So mkasema qala hata ulama walfuqaha kwamba ni makruh mtu ale akiwa hali ya janaba, ni makruh kula, ni makruh kunywa. Galu illa bas nasema na ila yule mwenye kutaka kwenda kumwingilia tena mke wake mara pili, asema kutawadha kwake ndo yanshutu lahu, humzidisha nishati kwenda kufanya ile mengine, lakini haitoshelezi ila baada lesh, baada kuwa umeoga kabisa. Wala yamkuzu, wala sibakie katika hali ya junub. Na ila yake ghaliban huwa nini altibaa, kwa Mtume sallam ndio alipopatikana kwa kweli, kwa habaki na janaba daima, wala habaki bila wudhu. Naam. Qala wayastainu ala dawami tahara, basi ajisaidie katika kudumu bigillati al-akli. Utajisaidia vipi katika kuwa na tahara daima? Na kwa sababu kwa wengine mashallah, yani baada kidogo shaitawadha nini, utamwona mara kutoka haja hii, mara kwenda chooni, mara afanya vile afanya vile. Hiyo yote nasema ala da qala bigillati al-akli, jisaidie katika kuhifadhi tahara yako bigillati al-akli, kwa kupunguza chakula. Usile sana chakula kwa kadri unaweza, lakini jisaidie katika kuhifadhi tahara yako. Kwa hiyo ama pia kujiepusha na vyakula vyenye gesi gesi mathalan, au vyakula vyenye kukuletea kuendesha ama mengine kama hayo. Fa inna alladhi yukthiru al-akla yaqa lahu al-hadathu kathiran, basi yule mwenye kukithirisha sana kula basi hadath pia huwa mwingi. Leo jijaribu angalia hata mwezi wa Ramadhani mathalan, mchana huwa si sana kuingia chooni ama hata kutoka nje. Kwa nini? Kwa sababu tumbo lako liko farigh. Ndio hivyo kwa tulivyotanguliza kwamba min usul as-suluk ila Allah subhanahu wa ta'ala al-ju', kuja kana njaa, ili daima uko hadhir katika hadhara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio umetoka ukiingia ukaingia ukatoka. Na fa alladhi yukthiru al-akla yaqa lahu al-hadathu kathiran, basi huwa mwingi na hadath. Kama sema man akala kathiran shariba kathiran wa man shariba kathiran nama kathiran, atakayekula sana atakunywa sana na atakunywa sana atalala sana, wa man nama kathiran fatahu kathiran, ukilala sana mengi nayo pia atakupita. Fatashuggu alayhi mudawamati ala at-tahara, basi itakuwa ni tabu zaidi kwake yeye kuwa na mudawama na kubakia na tahara. Qala fi qillati al-akli aidan, na kukalisha chakula aidan ma'unatan ala sahar, ni kumsaidia mtu pia katika kukesha. Wa huwa min akadi wadhaif al-irada, pia ni katika mambo ambayo kwamba ni ya muhimu mwenye kulazimika au ya muhimu zaidi katika wadhaif za mwenye kutaka kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na akasema walladhi yanbaghi lilmurid, na pia vile vile inatakana kwa murid, an la yaakula, ni asile, illa an faqatin, illa kwa haja. Na hadha kama yudhkar an Sayyidina al-Habib Umar bin Habib bin Sumat radhiyallahu ta'ala anhu, ilikuwa hali yake hivyo, tutamwona daima ni katika halati almuraqaba lillah subhanahu wa ta'ala, hata haia yake, kikao chake, mavazi yake, chote, kwa sababu ilikuwa kana yurai hadhi al-ashya. Chakula chake pia kwa kuangalia, ilikuwa hali sana, ameishi takriban karibu miaka 90 na kitu, lakini mashallah alikuwa hashtaki chochote, alikuwa hana pressure wala sukari wala hili wala lile, bali tu ni ule utu uzima, tena alikuwa miguu kidogo basi, lakini yote kwa haya kwa ilikuwa na ikitajwa kwa mashallah kirai, akiangalia katika chakula chake kama vile alivyosema atiba, mathalan kabla chakula kwamba mtu atangulize kama ni matunda manini, kwa hiyo afanya vile, amekula kidogo asema basi ashaona yafanya ile ile kwamba akiona tayari yajisikia kama yajisikia bado atakuendelea chakula yeye akiacha, yani hafiki paka misa tumbo langu shashiba nishatosheka ndio yakiacha, la ona mimi bado anataka atakwenda chakula yeye akiacha, nasema ndio siha na hali paka sikie njaa radhiallahu ta'ala anhu, akabakia katika paka mwisho wa umri wake, naye yuko sawa sawa hali yake yote, na kwa halatu muraqaba radhiallahu ta'ala anhu. Atataja sana Habib Abdul Qadir Junaid, asema aliingia siku moja nikamkuta katika chumba chake hivi peke yake anketi, asema kana ahadun jalisun amama, Tanzania mtu aketi mbele yake na yuko peke yake, hakadha hadha, yuko peke yake. Wewe leo ukijiuliza ukiwa peke yako aketi vipi? Sasa yanzur atajijua namna gani? Wa haula ila imma radhiallahu kufika illa baada ma tahaqqaqu bi hadhihi al-ashya, wama yatahaqqaqna mambo kama haya, la wala yubalu bi sakhati an-nas wala bi ridha an-nas, wala hakuwa mtu yuko hapa ma yuko kule kwingine. Naam, asema wala yatakallama illa fi hajatin, wala hazungumzi illa katika haja. La yukthir al-kalam, yani mtu si mwenye kuzungumza sana. Wala yukhalitu ahada min al-khalqi illa in kanat lahu mukhalatatihi faida, wala pia hachanganyiki na watu illa kwa ule mtu ambaye kama kukutana naye kuna faida ndani yake. Na kujitahadharisha pia kuketi na watu ambao kwamba sio wenye kukusaidia wewe katika dini yako wala katika dunia yako, wenye kufikisha na radhi ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kama sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'rid amman kana qal wa'rid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayata dunya fa'rid amman tawalla an dhikrina, kuambana yule ambaye kwamba amekuwa mbali ama ambaye kwamba amepatia mgongo kutaja sisi na kutukumbuka sisi, wala yurid illa al-hayata dunya, hataki isipokuwa uhai wa dunia peke yake. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta, usisikie tukafuata yule ambaye kwamba hawa yake yeye ni kukhalifu maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama yufuata hawa zake, bali ufuate nani? Anasema wattabi' man qala wattabi' sabila man anaba ilayhi, fuata njia wale ambao kwamba wenye kurejea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema wala yukhalit ahad wala yukhalit ahadan min al-khalqi illa in kanat lahu fi mukhalatatihi faida, isipokuwa yule mwenye kukhaliti kwako kuna faida, utastafidi kutoka kwake ilmu, utastafidi kutoka kwake maarifa, utastafidi kutoka kwake akhlaq, utastafidi kutoka kwake mathalan katika biashara dunia yako kuelekeza, kustafidi kwake wewe mathalan kufurahisha, wa ghairi dhalika min fawaid kathira. Wa man akthar, qala sema man akthar al-akla gasa qalbuhu, na mwenye kukithirisha chakula basi moyo wake hususua. Wathaqula jawarihu an al-ibada, basi tena viungo vyake huthakilika kuwa na ibada. Utaka kupunguza, fasta'in nasta'in bi qillati al-akl, usile sana chakula kiasi ili upate toka kuamka na kuswali na kusoma na kuvile. Naam. Wa kathratu al-akli tad'u ila kathrati an-nawm, na kula sana hupelekea tena kulala sana, wal kalam, na kusema sana. Wal murid idha kathura nawmuhu, basi na murid akiwa amekithirisha kulala kwake sana, wa kalamuhu, na kusema kwake, sarat iradatuhu sura, irada yake ni sura, wa la haqiqata laha, ana hakika katika irada yake. Yeye ataka kufika, lakini ukimwangalia sivyo, yeye yala sana, yazungumza sana, yenda huku sana. Naam. Asema mala ibnu adam wi'aa sharran min batnihi, asema hakujaza mtu mwanadamu katika chombo chake ambapo kwamba mi'aa sharrin, kujaza mashari kama kujaza tumbo lake. Haswa ibn adam lugaimat ni gimna subi, amtosheleza mwanadamu vitonge vyenye kusimamisha tule uti wa mgongo wake. Fa in kana la mahala, basi hakuna budi tena ule tena atakula paka ushibe, basi fa thuluthu, basi ni thuluthi li ta'amihi, chenye cha chakula chako, thuluthu li sharabihi, cha kinywaji chako, thuluthu li nafsihi, na thuluthu ya nafsi yako, ya nafasi hii na nafsi ya kutoa ya pumzi. Yani kuwe na thuluth ya chakula chako, thuluth ya upate nafasi ya kunywa maji, na thuluth ya kutoa ile pumzi. Na bihadha inshallah huwa mtu aweza akapata uwezo wa kuwa ni mwenye kuwa na nishati katika taa, na kuwa na nishati katika kuhudhuria, na kuwa na nishati katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatie iana na haya yote, atufungamanishe na yenye kutuafikia sisi na kutuzoelesha. Kwa hiyo ni daima inshallah ala taharati alqalb wa taharati albadaniya walbatiniya, na tuwe ni muahalina inshallah li hadrati Allah Subhanahu wa Ta'ala wama yatanazal ilayhi min al-asrar Alilahiyya wal mukashafat alkhafiyya ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. La hadratin nabi sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.